Ally, kwanza hongera kwa sababu timu imewasili salama Lagos na tayari safari ya kuelekea Uyo imeshaanza.
Yes, tunasema alhamdulillah kwa sababu mazingira yote yamekuwa rafiki kutoka Dar es Salaam kufika hapa Lagos siku ya jana. Tumeweza kupumzika vizuri pia kwenye hoteli ya Sheraton. Tumefanya session moja jana ya recovery pale ndani ya hoteli. Kila kitu kimekwenda sawa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Leo tumeamka asubuhi hii, sasa tunaelekea Uyo kule Port Harcourt ambako ndio mji utakaochezwa mchezo wetu dhidi ya Rivers United. Maandalizi yote yanakwenda vizuri. Umewaona viongozi wa Young Africans, nafikiri ni idadi kubwa kabisa ya viongozi ambao wamewahi kusafiri na Young Africans kwenye hii michuano ya Afrika msimu huu. Maana yake focus ya klabu iko hapa. Tunataka kwenda kucheza mchezo mzuri, tupate matokeo rafiki kuelekea mchezo wa marudiano pale Benjamin Mkapa.
Sawa, labda ishara hii ya nyinyi kwanza kuwahi mapema, kwa sababu licha ya kwamba ndege zimekuwa nyingi za kuunganisha, lakini kikosi kimewahi mapema, ni kuhakikisha kwamba mnaitaka hii nafasi ya nyinyi kushinda na kwenda kwenye hatua ya nusu fainali.
Obvious, mpaka tuko hatua ya robo finali, maana yake tunataka tufanye vizuri zaidi kwenye michuano hii. Na michuano ya Afrika mara nyingi ukifeli kwenye logistic unafeli kwenye mpango mzima kwenye pitch. Kwa hiyo sisi tunataka kwenye logistic tuwe better, timu iwahi mapema, tuwe na siku mbili za kutrain kwenye mji wa Uyo kule ambako utachezwa mechi, lakini pia wachezaji waweze kuzoea environment kabisa ya Port Harcourt, na naamini inshallah kwa investment ambayo tunaifanya, nguvu kubwa ambayo tumeiweka kwenye michuano hii, Young Africans itafuzu robo finali, itakwenda hatua nusu finali.
Sawa, kwa namna ambavyo mmewasikia na taarifa ambazo mmezipata kutoka kwa wapinzani wenu, mnaiona mkifanikiwa hivyo? Kwa sababu michezo hii ya CAF Confederation Cup unaweza ukapoteza ugenini, lakini ukaja kushinda kwa idadi kubwa ya mabao nyumbani.
Lakini pia unaweza ukashinda ugenini ukafungwa nyumbani kwako. It's football, unaweza katokea lolote lile. Sisi tunajiandaa kwenye mchezo huu wa Rivers. Ukiangalia Young Africans toka tuko Champions League tumedrop kwenye Confederation. Sisi tukienda ugenini huwa hatuendi kwa mtindo wa kutafuta sijui pointi moja. Sisi tunakwenda kucheza mpira wetu kwenye plani zetu kuhakikisha tunapata matokeo mazuri. Matokeo mazuri kwenye football ni kushinda, upate draw ikibidi, au kama unapoteza basi ugenini usipoteze kwa margin kubwa. Tumekuwa na wastani mzuri wa mechi za away kwenye michuano ya Afrika. Kwa hiyo naamini tutafanya vizuri pia kwenye mchezo huu wa Rivers wa ugenini, ikiwezekana kwa maandalizi ambayo tumeyafanya tukamalize mechi pale pale Port Harcourt. Ikishindikana basi tupate matokeo rafiki ambayo yatuingiza kwa nguvu tarehe 30 pale Benjamin Mkapa.
Na tahadhari yoyote ambayo mmeichukua?
Tahadhari ni kubwa sana. Unajua mchezo huu tunajiandaa mentally, tunajiandaa tactically, tunajiandaa physically. Kila mtu anafahamu tunataka kupoteza dabi, mchezo mkubwa wa ligi nyumbani, lakini psychologically benchi la ufundi limefanya kazi kubwa sana kuzungumza na wachezaji, kuwaweka sawa, na unaona kwa asilimia kubwa focus yao sasa ipo kwenye mchezo huu wa Rivers United. Nobody anazungumzia na mchezo uliopita. Hii ni ishara kwamba kwenye upande wa mentally tumewajenga vizuri wachezaji wetu. Tumekuwa na siku mbili za maandalizi pale Avic Town, tutakuwa na siku mbili pia za maandalizi huku Port Harcourt. Ni siku ambayo tunakwenda pia kujenga tactically, kujua tumejiandaaje. Kwa hiyo naamini kabisa inshallah kwa maandalizi ambayo tumeyafanya, tahadhari ambayo tumechukua, tuna nafasi ya kufanya vizuri pia mchezo huu.
Sawa, watu wanasema timu za Tanzania ama timu za kwenye mashindano haya, anapokwenda ugenini kuna treatment ambayo huwa kuna muda anaweza akapewa treatment mbaya ambayo inaweza ikamtoa mchezoni, kuna muda anaweza akapata treatment nzuri. Kwa siku moja hii ambao mlikuwepo hapa Lagos, treatment ambayo mmeipata kutoka kwa wageni wenu, tumeona pia mmepokewa na kituo kikubwa cha soka Afrika, wamewalaki, kumaanisha kwamba pia Young Africans ni timu kubwa Afrika kiasi cha kwamba Nigeria wanaifuatilia.
Na hiyo ndiyo siri kubwa ya mafanikio ambayo tuko nayo msimu huu. Bahati mbaya waandishi hamjadigi vizuri mkaona. Sisi kwenye nafasi ya mtendaji mkuu tunaye mzee wetu Andre Mtine. Ni mtu mwenye experience kubwa na soka la Afrika. Hapa Nigeria hii ni mara yake ya 6 anakuja. Ameshakuja akiwa na Zesco, ameshakuja akiwa na Mazembe hapa Nigeria. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana connection nyingi.
Mimi kwa opinion yangu kwenye football ya Afrika, hasa Afrika Knockout, kuna vitu unavitarajia ni obvious toka kwa mwenyeji wako. Jana umeona pale airport tumechukua muda kidogo, taratibu zile za migration. Kwa hiyo vitu obvious ambavyo huwezi ukasema unakwenda mchezo wa ugenini Afrika utegemee smooth treatment. Lazima ujiandae. Kwa hiyo sisi huyu Andre Mtine, mtendaji mkuu ambaye tuko naye, anatusaidia sana kwenye kuwahi hatua moja mbele. Tunajua tunafikia hapa Lagos, naye atakuwa mwenyeji wetu Lagos. Tayari ana connection na kile kituo cha Prince Kazem, academy kubwa kabisa ya mpira hapa Nigeria. Kwa ametuconnect, tumefika hapa, tumetupokea wale mabwana. Na tunapokwenda pia Port Harcourt, nawahakikishia tumefanya mawasiliano na Rivers kuhusu usafiri. Wametujibu kwamba na wao ni timu ngeni kwa sababu hawachezi kwao. Kwa hiyo kuna hizo mambo ambayo hatuwezi ku rely 100% kwenye kanuni za CAF kwamba mwenyeji afanye hichi kwa mgeni. Tunajiandaa kwa experience yetu, tunajiandaa kwa capacity yetu. Kwa hiyo tutafika Port Harcourt, tutafika, tutapokelewa na tutakuwa na training nzuri. Wala hatutapiga kelele, sio kwamba ametunyima sijui uwanja, sijui hawatupokea. Ni vitu obvious kwenye mpira. Ukifocus na hivyo vitu, ukavizungumzia sana, ukalalamika sana, vina draw attention ya wachezaji wako, ona kwamba tunakwenda kwenye mchezo ambao tunabado tuonewe. Lakini tukifocus kwenye kujiandaa kwenda hatua moja mbele, kujua changamoto hii ikija solution yake ni ipi. Wametunyima usafiri, tunashindwa kodi usafiri. Wametunyima uwanja wa kufanyia mazoezi. Nigeria nzima tuseme uwanja wa kufanyia mazoezi ni mmoja. Lazima tuwe na option nyingi. Ukishakuwa nazo hizo zinakusaidia kwenye maandalizi. Kwa hiyo niseme moja ya silaha nzuri ambayo tuko nayo Young Africans msimu huu wa michuano ya Afrika ni afisa mtendaji mkuu wetu Andre Mtine. Kila nchi ambayo tunakwenda, achilia mbali zile za kina Diarra kujuana, lakini kwenye logistic huyu mtu tayari anaijua Afrika na anajua mpira wa Afrika unahitaji nini kwenye maandalizi kwenye michuano hii.
Sawa, bila shaka hii ndio maana ya timu kubwa.
Kabisa. Na sisi ni timu kubwa. Tunapoambia Tanzania Yanga ni timu kubwa Afrika, bahati nzuri na wewe Nasibu umeanza kusafiri, unaanza kuona sasa ukubwa wa Young Africans huku nje ya mipaka ya Tanzania. Unafika huku tayari Yanga inafahamika, watu wanajua. Mimi jana nafika airport pale, watu wananiambia ni afisa habari wa Yanga tunakuona kwenye Instagram. Maana yake kuna watu huku wanaifuatilia Yanga kwenye Instagram, wanajua watu wake. Ni jambo zuri kwa sisi na naamini linatuongezea experience na tuongezea nguvu ya kufanya vizuri michuano ya Afrika.
Neno lako sasa kwa Watanzania na wana Young Africans ambao wako nyumbani.
Kwenye mkutano na waandishi wa habari niliwaambia mashabiki na wanachama wa Young Africans wafanye kile wanaweza kufanya kuhakikisha bana shua hujui kidogo au tumwachie muda. Niliwaambia wanachama na mashabiki wa Young Africans wafanye kile wanaweza kufanya kuiombea dua timu yao ifanye vizuri. Niliwaambia kila ambaye anaona anaweza akaomba dua kwa namna yake aombe. Hii ni timu yao, hii ni timu ya wananchi, ni timu ambayo inabidi ifanye makubwa michuano ya Afrika, ni timu ambayo inapeperusha bendera ya Tanzania. Kwa hiyo lazima tuungane kwa pamoja, tuiombee timu yetu iweze kufanya vizuri. Naamini kabisa dua zao zilitusaidia kule Tunisia, zikatusaidia Mali, zikatusaidia Kongo na zitatusaidia pia hapa Nigeria inshallah. Sasa, what is your name boy?
Yeah. My name is Ashikoya.
Oshikoya.
Yeah.
Oshikoya.
Yeah.
My name is Aliyah.
Yeah, that's good.
Aliyah.
Nice to meet you.
I try to find the Nigeria pronunciation. My name.
Yeah. No, okay.
Yeah.
Yeah, it's very, yeah, very simple.
Yeah. Alio. Okay, Alio.
Yeah. Hello.
Tell us a little bit, how do you know Young Africans?
Young Africa, I always follow them on the bets.
On the bets?
Yeah.
Yeah.
Well, I pick them most of it and yeah, I get money from them.
You got money. Bwana umeelewa?
Nimeelewa.
Huwa anaichagua Yanga kwenye beti. Akifika kwenye kubeti, anaipiki Yanga na anapiga hela. How much do you win approximately?
From sometimes Nigerian money, I make 250.
From 250.
Yeah. Sometimes I pick them alone. Because when I see them, sometimes when I look at Young Africa, okay, they never fuck me up. I pick them money, good money.
Hey.
So it's a very nice, nice team.
Very nice team.
Yeah. They play.
Okay, we appreciate and we are happy that you follow us on the betting.
Yes.
We promise we will continue give you money, a lot of money.
Amen. Yeah.
Yes.
That's my guy.
Nice to meet you, man.
Yeah.
Bana, sawa, umemsikia mshikaji wetu huyu ambaye anasema kwamba yeye ashapiga sana pesa kupitia Young Africans.
Bwana Kimosa, jamaa anasema yeye Yanga anaijua kwenye beti.
Bwana Ali, kwa maana hii inaonyesha namna ambavyo Young Africans imekuwa kubwa sasa.
Anakaga hela,
Kama watu hadi Nigeria wanabeti wanaipa.
Kabisa kabisa kabisa. Na sio tu ukubwa shehe, na kuiamini. Yaani mtu akiona Yanga kwenye mkeka, ipe hiyo. Hana wasiwasi, anatia mzigo. Mbona maana zile unbeaten 49 bwana akapiga sana hela huyu.